Ni vilio na simanzi vimetawala umati huu uliojitokeza kwa wingi katika maziko ya mwanafunzi Yohani Amani Konki aliyekuwa anasoma kidato cha nne katika shule ya sekondari Qash, ambaye uhai wake umekatishwa na wenzake waliojawa na ghadhabu baada ya kuchochewa na ramli chonganishi kutoka kwa mganga wa kienyeji kuwa kijana huyo ndiye aliyehusika na wizi wa kishikwambi. Akiongoza ibada ya mazishi, mwinjilisti Daudi wa kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania KKKT amewataka wazazi na walezi kurudi upya katika malezi na kuwakumbusha watoto wao kwenda kwa nyumba za ibada ili kuwa na hofu ya Mungu.
Kinacholeta madhara ili watoto wetu wakawa hawakai katika misingi ya imani ni wazazi ambao hawakai kwenye misingi na misimamo ya imani. Kalia ukasikitika, kifo kikakusikitisha, ukajiona wai kwa nini, lakini umejifikiria kwanza, umejitathmini.
Msemaji wa familia Aiman Konki amesema mtoto wao ambaye ndiye kitinda mimba katika familia hiyo alikuwa mwenye upeo wa akili nyumbani na hata shuleni, na ameiomba serikali isimamie haki ipatikane, huku akielekeza lawama kwa uongozi wa shule kwa kushindwa kuwa na ulinzi madhubuti kwa kuwa tukio hilo lilitokea shuleni majira ya usiku.
Huyu ni mdogo wangu, ni mzaliwa wa mwisho katika familia ya watoto wanane. Kweli tukio hili tunaiachia serikali ifanye kazi yake, kwa sababu tungependa jambo hili liwe wazi ili iwe fundisho kwa familia na maeneo mengine lisitokee tena. Yohana alikuwa ni mtoto mjasiriamali. Ukiangalia hii migomba iliyoko kana kwamba mashina mengi yeye amepanda kwa mikono yake, na alikuwa ni mjasiriamali mdogo mdogo, pamoja na kuwa alikuwa yuko shule, lakini akijishughulisha na masuala mengine madogo ya uzalishaji na kuwasaidia wazazi wake. Hana tabia hiyo hapa nyumbani kabisa, na tunaamini hamna tabia hiyo, ni haikuwahi kutokea, na tunaamini mtoto wetu hajachukua chochote. Kwanza tunailaumu uongozi wa shule pamoja na bodi, kwa sababu shule ina mlinzi, shule ina uongozi, shule ina matron, ina patron. Tukio hilo limefanyika usiku. Sasa sidhani kama tukio linaweza kufanyika usiku na wengine wasisikie. Kwa hiyo tunachukulia, tunaona kabisa kuna uzembe uliotokea shuleni. Na ili isitokee, naomba uongozi wa juu ngazi ufuatilie. Na sisi tunaamini haki itatendeka endapo misingi itafuatwa kisheria. Endapo serikali itabaini wenye tukio, waliofanya tukio ni fulani na fulani, hapo ndipo na sisi tutaisikiliza serikali ifuate mikondo yake, sheria zifuate mikondo yake.
Mamia ya wananchi walioshiriki maziko ya kijana huyu Yohani wameiomba sheria ifuate mkondo wake kwa wote watakaobainika kuhusika.
Kwa jina naitwa Victoria kutoka kijiji cha Samasi. Kiukweli kabisa mimi imeniumiza mimi binafsi. Ni kijana mzuri sana. Na washauri wazazi wenzangu, tulee watoto katika malezi ya dini, tuwafunze katika mafunzo ya dini na pia tuwe karibu na watoto.
Toka shule akija hapa nyumbani huwa anapiga kazi yoyote, achagui. Kwa hiyo kweli tumeumia sana na huu msiba, umetumiza kweli.
Serikali iko kazini, tunaamini hao watu watapatikana. Na siku ile ilivyotokea, huyu mtu ambaye aliyofanya hiyo kazi ya kuelekeza watoto alitokomea asubuhi, hatujui alipoelekea, lakini tunaamini serikali ina mkono mrefu, watapatikana.
Ibrahim Mbogo, afisa elimu ya watu wazima mkoa wa Manyara, ameiwakilisha serikali ya mkoa iliyokuwa bega kwa bega na familia tangu msiba ulipotokea Agosti 16 mwaka huu 2025, na imegharimia baadhi ya gharama kwenye mazishi, na amesema vyombo vya ulinzi na usalama vinaendelea kuwahoji wanaoshikiliwa na vinaendelea kumsaka mganga aliyehusika na ramli chonganishi ambaye alitoroka baada ya tukio hili.
Kwa niaba ya ofisi ya mkuu wa mkoa, Mheshimiwa mkuu wa mkoa ametoa maelekezo. Katoa maelekezo kwa katibu tawala wa mkoa, lakini pia ametoa maelekezo kwa vyombo vyote vya ulinzi na usalama kuhakikisha kwamba yeyote aliyehusika na hili tukio apatikane na hatua za kisheria zichukuliwe. Nadhani taarifa mnazo, wako ambao tayari wameshakamatwa, lakini bado taratibu zinaendelea.
Buriani kijana Yohani Amani Konki. Joseph Bura, TBC, Babati, Manyara.